Mizozo ya kijeshi duniani, visa na mikasa ulimwenguni ndo kitu kinachoongelewa katika chaneli hii. Subscribe tafadhali. Nitaendelea na kazi Alexei Navalny kuendelea kuipigania nchi yetu, na ninawaomba nyote kusimama pamoja nami. Sio maneno yangu, ni maneno ya Yulia Navalnaya, mke wa hayati Alexei Navalny, kiongozi wa upinzani aliyefariki juzi juzi nchini Urusi. Anamshutumu rais wa Urusi Vladimir Putin kwamba ndiye aliyehusika na kifo cha mume wake. Alimuua mume wangu, anasema Yulia Navalnaya. Na kuomba usimame kando yangu, anasema. Kushiriki sio tu huzuni na uchungu usio na mwisho ambao umetufunika na ukuacha. Pia nakuomba ushiriki hasira na chuki kwa wale waliodhubutu kuua maisha yetu ya baadaye. Ninazungumza nawe kwa maneno ya Alexei ambayo ninaamini kweli hakuna aibu katika kufanya hata kidogo. Aliendelea kusema Yulia Navalnaya. Kuna aibu katika kufanya chochote, katika kuwaruhusu kukutisha. Tunachohitaji ni Urusi huru, Urusi yenye thamani na furaha, Urusi ya ajabu ya siku zijazo. Mume wangu aliota sana jambo hilo. Hiyo ndiyo tunayohitaji, aliendelea kusema Yulia Navalnaya, mke wa marehemu Alexei Navalny, kiongozi wa upinzani Urusi aliyefariki dunia akiwa gerezani. Hiyo ndiyo nchi ninayoitaka kuishi na watoto wetu wakuwe. Hiyo ndiyo nchi ninayotaka kujenga pamoja nanyi, nchi ambayo Alexei Navalny alifikiria. Hiyo ndiyo njia pekee, hakuna njia nyingine. Hakuna njia nyingine ambayo dhabihu isiyofikirika aliyotoa haitokuwa bure, alisema mke wa marehemu Alexei Navalny, Yulia Navalnaya. Ujumbe huo aliutuma katika video akisema wazi wazi. Mwisho wa habari hii ndo mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali, kwenye simu yako hapo, kwenye hiyo video unayoiangalia, chini yake kuna neno subscribe. Hebu bonyeza neno hilo ili uweze kupata taarifa zetu zote pindi zinapokuwa tayari zimeandaliwa na kupakiwa mtandaoni. Stay tuned. Asante.